Asanteni sana mafanzi wangu wote ambao wamekuwa wakisubscribe kwa YouTube hii ya Evangelist Lemmy Ngara. Nasema ni asante sana. Wacha Mungu awabariki sana. Mungu awape nguvu. Mungu awe mtesi wa watesi wenyu. Asanteni sana. Nasema tu ni asante sana my subscribers. Bila shaka tunaanza na shukrani na tukimalizia na shukrani pia. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki ya kila siku. Utusamehe deni zetu Bwana, kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Ningekusii utafute kalamu na kitabu. Kila siku tukue tunapata verse tatu. You can refer to your Bible. Unaweza kuangalia kwa Biblia yako. Andika John chapter 5 verse 19, James chapter 1 verse 2, Proverbs chapter 10 verse 27. Topic yetu ya leo ni kuhusu mfano wa wanawali 10. Mfano wa wanawali 10. Bas, Yesu akawaambia Mafarisayo, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale walikuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa pamoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, Akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta tano, akaleta talanta nyingine tano, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta tano, tazama talanta nyingine tano zilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipopatawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoto riba, nami nikaja nikalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana mjini kwa mtu fulani, wakamwambia, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu kwako, nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kwa Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Bwana abariki maandiko.
Ukiona nimenyamaza hivi, nafikiria sana. Mtu unaweza kaa kanisani miaka 40, lakini mbingu hazikutambui. Ufalme wa Mungu uko kama wale wanawali 10. Wewe jiulize uko wapi? Anza maisha yako na Bwana Yesu, kwa maana yeye yuko kwa ajili yetu. Bwana awabariki sana. Mzidi kuwa na tumaini la maisha, mzidi kuomba, mzidi kusoma neno la Bwana, kwa maana siku ziko karibu za mwana wa Mungu kurudi. Basi tuwe tayari. Uko tayari? Uko tayari? Siku ni chache mno. Muweze kubarikiwa sana. Mungu awabariki na awajaze nguvu.